Ya Habari, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Amina Ali Mzee, mbunge wa viti maalum Zanzibar kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba nilishukuru bunge lako tukufu kwa kutupitishia bajeti ambayo inaenda kuhakikisha kwamba ujenzi wa mkongo wa taifa unakamilika. Lakini kama nilivyosema katika jibu la msingi, Mheshimiwa Spika, ni kwamba tayari tuna wilaya 43 ambazo zimeshakamilika, lakini katika bajeti ya mwaka jana wilaya 23 tena zinaenda kukamilishwa, lakini katika bajeti ambayo imepitishwa Ijumaa wilaya 15 zingine zinaenda kukamilika kufikisha jumla ya wilaya 81. Hivyo tunaomba kabisa kwamba kufikia mwaka 2025 wilaya zote nchini zitakuwa zimepata huduma ya mkongo wa mawasiliano wa taifa. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali la nyongeza. Tatizo la mkongo wa mawasiliano lililopo mjini Magharibi na mkoa wa Kusini Unguja halitofautiani na tatizo la Kaskazini Pemba na Kusini Pemba. Nini kauli ya serikali kuhusu mawasiliano katika maeneo hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge la nyongeza kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika jibu langu la msingi, mkongo wa mawasiliano wa taifa kwa upande wa Zanzibar umeshafika katika wilaya zote upande wa Zanzibar. Kwa hiyo labda tu tutaendelea kutoa elimu na ili kuwajulisha namna gani mkongo wa taifa huu unatoa huduma na kuwaonyesha vituo ambavyo vinatoa huduma hiyo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Alexia Kamguna, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ya Malinyi na wilaya ya mkuu wa wilaya ya Malinyi haina mawasiliano ya simu. Je, serikali ina mkakati gani kumaliza adha hiyo katika wilaya hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Alex, mbunge wa viti maalum. Mheshimiwa Spika, kwa bajeti ambayo bunge lako tukufu limetupitishia jana, katika kata ambazo Mheshimiwa mbunge ameziongelea na makao makuu ya halmashauri zote zipo katika mpango wa utekelezaji. Hivyo tuombe tu kwamba tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tutakapofikisha huduma hii basi tupate ushirikiano kutoka kwa wananchi katika maeneo yetu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mhata, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, mkandarasi aliyejenga mkongo wa taifa kutoka Mangaka kwenda Mtambaswala, kwenye kituo cha Mtambaswala imegundulika ameweka vifaa vya zamani na alitakiwa ajenge tenki la maji, jambo ambalo hakufanya hivyo. Nini kauli ya serikali juu ya mkandarasi huyu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Muhata, mbunge wa Nanyumbu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa tumejenga kilomita 72 kutoka Mangaka mpaka Mtambaswala. Na Mheshimiwa mbunge tulikuwepo wote wakati tunafika katika kituo kile ambacho ndio kinaenda kuunganisha na Msumbiji. Changamoto ambazo zimejitokeza katika kile kituo, tayari serikali inachukua hatua ili kujiridhisha ni wapi tatizo lilianzia ili kuhakikisha kwamba kituo hiki kinaanza kufanya kazi mara moja. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Benaya Kapinga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Halmashauri ya Wilaya ya Mbinga, pamoja na kwamba kata nyingi kutokuwa na mawasiliano, ziko kata 4 minara imekamilika sasa hivi zaidi ya miaka 4. Kata ya Mwongozi, kata ya Kipololo kijiji cha Lunolo, kata ya Ukata kijiji cha Litoho, kata hizi zimekamilisha minara. Ni lini itawashwa hii minara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Mbinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, changamoto ya minara iliyoko katika jimbo la Mbinga tayari Mheshimiwa mbunge tumeshawasiliana na tayari hatua tumeshaanza kuchukua. Changamoto iliyokuwepo kwa kipindi kile ni kwamba mnara ukishasimama Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo ndio passive equipment, lakini kuna hatua ya pili ambayo ni kuweka vile vifaa vya kurusha mawimbi ambayo ndio active equipment. Hapa katikati tumekuwa na changamoto kubwa sana ya COVID-19. Sasa hii changamoto imesababisha production ya vifaa kutoka katika nchi ambazo tunaagiza ndio imekuwa changamoto katika ukamilishaji wa vifaa hivi. Lakini mpaka sasa, Mheshimiwa Spika, tayari TTCL wameshaagiza vifaa na vingine vimeshaingia nchini. Hivyo Mheshimiwa mbunge atarajie kwamba minara hiyo ambayo tayari imeshasimama itawashwa hivi karibuni na mawasiliano yataanza kupatikana katika jimbo la Mbinga. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, mbunge wa Kilombero, sasa ulize swali lake.
Je, ni lini mradi wa maji mserereko wa Kiburubutu Ifakara utakamilika? Ni swali limeelekezwa Wizara ya Maji na linaenda kupatiwa majibu na naibu waziri wa wizara hiyo, Mhandisi Mary Prisca Mahundi.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, mbunge wa jimbo la Ifakara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji wa mserereko wa Kiburubutu ni miongoni mwa miradi inayotekelezwa kupitia mradi wa miji 28 ikiwemo mji wa Ifakara. Ujenzi wa mradi huo utaanza kabla ya kumalizika kwa mwaka huu wa fedha 21/22.
Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Ukizingatia majibu mazuri ya serikali na Mheshimiwa Waziri ni kwamba tumebakiwa takriban na mwezi mmoja mpaka kufikia mwisho wa mwaka wa serikali. A au namba moja. Je, ni lini tutaenda kusaini mkataba huo kwa ajili ya kuanza mradi huu wa miji 28 wa Kiburubutu? B, je, serikali itakuwa tayari kwenda kusainia mikataba ya miradi ya miji 28 saiti maeneo ya matukio ili kuwathibitishia wananchi wa jimbo la Kilombero kuwa serikali ya CCM inaendelea kuupiga mwingi sana?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Abubakar kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wakati wowote mradi huu utakwenda kusainiwa kwa umuhimu wake na heshima kubwa na kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais wa kuhakikisha mradi huu sasa unaenda kwenye utekelezaji. Wakati wowote Mheshimiwa Rais akipata nafasi, naamini tutakwenda kusaini mkataba huu kwa wingi wake. Baada ya hapo, swali lako namba 2, sasa wizara tumejipanga, tutaelekea kwenye hii miji 28 yote, tutatawanyika na kila eneo husika tutasaini mkataba hapo.
Mheshimiwa Minza Mjika, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Ninapenda kuuliza swali kutoka katika wilaya ya Busega. Wilaya ya Busega ina changamoto kubwa sana ya maji, hasa katika kata ya Nyaruhande, Rutubija na Ngasamo. Je, ni lini serikali itapeleka maji safi na salama katika kata hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Minza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Busega binafsi nimeshafika pale na kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha kata zote zinapata maji, na katika kata hizi alizozitaja Mheshimiwa Spika, tayari tuna mpango madhubuti wa kuhakikisha maji yanawafikia wananchi yakiwa safi na salama na ya kutosha.
Mheshimiwa Vita Kawawa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako naomba nishukuru serikali, mradi wa maji Namtumbo mjini, bomba jipya na chanzo kipya cha maji unaendelea vizuri, na Kumbara Litola mabomba ya chuma yamefika kwa ajili ya ukamilishaji. Swali langu Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali ilitenga fedha kwa mradi wa Mgombasi ambao unapita katika kijiji cha Nangero, Mtumbati Maji na Mgombasi wenyewe, mpaka sasa hivi mradi huo haujaanza katika bajeti hii. Je, ni lini mradi huo utaanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Vita Kawawa, mbunge wa Namtumbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Namtumbo ni moja ya maeneo ambayo yamepewa kipaumbele sana kuhakikisha tatizo la maji sugu linakwenda kuisha, na mradi huu ambao ameutaja Mheshimiwa Spika na wenyewe upo katika hatua za mwisho kabisa kuanza utekelezaji. Hivyo nipende kutoa wito kwa mameneja wetu wa mkoa wa Ruvuma kuhakikisha wanafuata taratibu na kuhakikisha mradi unaanza mara moja.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la niongeza. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji wa Bunda unaotoka Nyabeu hivi sasa hivi una takriban miaka 15 na mimi Esther Bulaya huu ni mwaka wa 12 naulizia mradi huu. Ni lini utakamilika ili wananchi wa Bunda mjini wapate maji katika kata zote 14 na usifike mwaka wa 10, nisifike mwaka wa 13 nikiwa nauliza hili swali?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kumjibu swali la Mheshimiwa Esther Bulaya, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Bunda tayari tuko kazini na kama miaka 15 kazi haikufanyika, basi Mama Samia fupa lilomshinda fisi linakwenda kutafunwa. Tumejionea miradi ambayo imekuwa sugu na sasa hivi inatoa maji, hivyo Bunda pia wakae mkao wa kufungua bomba na kupata maji safi na salama, na kata zote 14 tunahakikisha zinakwenda kupata maji safi na salama.
Mheshimiwa Pallangyo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Serikali ilitenga fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya maji kule Arumeru Mashariki mwaka huu wa fedha, lakini kuna mradi ambao hatujajua hatima yake. Je, ni lini mradi wa maji kata ya Imbaseni, maji ya chai na Kikatiti utaanza kutekelezwa, kwa maana ya kwamba uko kwenye miradi ambayo inapaswa kutekelezwa mwaka huu? Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, sijui kama umemsikia swali lake, mimi mwenyewe sijamsikia. Wewe umemsikia ili nikwambie umjibu?
Nimemsikia.
Umemsikia?
Ndio.
Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Dr. Pallangyo, mbunge wa Arumeru Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge mwenyewe anafahamu kazi kubwa tulioifanya jimboni kwake. Nimekwenda na tumetembelea miradi yote ambayo ilikuwa ni historia, maji kufika tayari unafahamu maji yanatoka. Hivyo katika mradi huu uliotaja, endapo mwaka huu wa fedha utaisha, utekelezaji utakuwa haujakamilika, mwaka ujao wa fedha ni lazima maeneo haya yote tuje tuendelee kufanyia kazi na kuhakikisha maji yanapatikana.
Mheshimiwa Edwin Swalle, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kata ya Kichiwa, hasa vijiji vya Kichiwa, Tagamenda, Upami na maeneo mengine, kuna ahadi ya muda mrefu ya kupeleka maji kwa wananchi. Je, ni lini ahadi ya serikali itakwenda kutekelezwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, maeneo haya aliyoyataja yapo katika mipango ya wizara katika kuhakikisha maji yanawafikia wananchi. Kata hizi tutakwenda kuzitekeleza kadiri ya jiografia yake. Endapo bomba kuu itachukua muda mrefu kuwafikia, basi visima virefu vitahusika. Lengo ni kuhakikisha maji yanapatikana bombani.
Mheshimiwa Subira Mgalu, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa Wizara ya Maji kupitia DAWASA inaendelea na kazi nzuri ya upanuzi wa miundombinu ya Ruvu Juu na Ruvu Chini, lakini yapo maeneo jirani na mitambo hiyo hayana maji, kwa mfano kata ya Mzenga, Vihingo, Kisarawe. Je, ni lini serikali itasambaza maji kwenye kata hizo ambapo ni jirani kama kilomita 20 kutoka mji wa Mlandizi? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Subira Mgalu kama ifuatavyo. Nipokee kwanza pongezi na kutambua kazi kubwa inayofanywa na DAWASA. Maeneo haya uliyoyataja Mheshimiwa Mbunge yanaelekea kufikiwa baada ya miradi mikubwa sana ambayo inaendelea kufanyika pale DAWASA, na maeneo yote ya huku ulikotaja Mzinga, Kisarawe kote yanatarajiwa kupata maji ifikapo mwaka ujao wa fedha.